Tarehe kama ya leo, yani tarehe 10 mwezi wa 12, miaka kadhaa iliyopita, ni siku ambayo alizaliwa msichana aitwaye Hamisa Mobetto, mama wa watoto wawili Fancy pamoja na Dylan. Kwa mwaka mmoja, mwaka mfululizo, kwa sababu yeye kwanza amezaliwa mwishoni mwishoni kabisa, tulikuwa tunaumalizia mwaka. Mwaka mzima unakuwa na mambo mengi kweli kweli, kwa sababu mengi yanatokea, ni rahisi mno kusahau kilichotokea. Nataka nikukumbushe, wakati leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa Hamisa Mobetto, tuangalie mwaka huu 2019 ulikuwaje, hasa kwa kuiangalia matukio ama story kubwa zilizotokea mwaka huu 2019, na nimekuangalizia hizi saba ambazo sisi tuliziripoti hapa SNS. Kwa hiyo utakuwa ukisikia vile tulivyoziripoti na zitakukumbusha hali ilikuwaje kipindi hicho habari hii imetokea. Tuanze na hii hapa ya Mange Kimambi, ambapo alimchana Hamisa Mobetto kwamba hakuwa na uhusiano wote wa kimapenzi na Josh Adeyeye, yule jamaa ambaye alikuwa modo katika video yake. Unakumbuka eh? So alimchana na kumwambia kwamba Hamisa ameanza drama za kijinga kama za Wema Sepetu. Na hii ni habari ambayo tuliweka Januari 20.
Mange Kimambi alikuwa mstari wa mbele kumtetea Hamisa Mobetto katika masuala yake mengi, katika vita na Zari the Boss Lady, vile ambavyo Diamond alikuwa anamtreat, na katika ugomvi wake na Wema Sepetu. Lakini awamu hii amemchana baada ya kumtambulisha ama kumweka wazi yule ambaye inasemekana kwamba ndio boyfriend wake, na yule yule ambaye Tahia amelalamika kwamba ndiye aliyemnyang'anya, kitu kama hicho. Mange amepost picha ya Hamisa Mobetto katika akaunti yake ya Instagram na kumchana pia kwa kile ambacho amekifanya. Lakini kingine ambacho amesaidia watu wengi kupata kujua ni kutujibia swali ambalo tumeliuliza kwa kipindi kirefu kwamba ni kweli Hamisa Mobetto na Josh Adeyeye walikuwa ni marafiki ama ni vipi? Na katika hicho ambacho amekiandika amethibitisha kwamba Josh na Hamisa hawakuwa wapenzi bali ilikuwa ni kazi tu. So hiki ndicho ambacho amekiandika Mange Kimambi. Anayekupenda atakwambia ukweli. Please acha huu ujinga unaoanza. Unaanza mambo ya Wema, drama za kipuuzi. Nobody needs to know uko na nani. Hata kama mtu amekulipua umemwibia, unajikausha, but sio mapicha kama hivyo. Mi naona kama hauko sawa because this is not you. Your brand is growing. Kwa nini unaanza kujiassociate na ujinga? Ya Josh nilikuwa mstari wa mbele cause ilikuwa ni kwa ajili ya kazi, na nilikusisitiza after the video drops, make it clear and open kuwa sio mtu wako, but ukaacha i drag on and on. Unaanza kuenjoy drama za kijinga. Halafu hivyo vitoto vya baba vya nini? You are mom of two. Huyo mtoto atakupotezea time tu na kukuongezea namba. Hivi anaweza kuwa stepdad huyo? Mama, unahitaji a grown man. Kitoto kama hicho, sababu kwao matajiri, basi unakulana naye kwa siri, unamlia vihela vya babake kimya kimya. Hata kama mtu amekulipua unakataa na viapo unakula, maana sio mtu wa kumwanika huyo. Kwao tu atakubaliwa kuoa mwanamke ana watoto wawili? Nope. So why umwanike mtu ambaye unajua hakuna future? Mi nakuona uko so desperate kupendwa na mwanaume openly sababu ya pain ya kufichwa ulioipata kwa Diamond. But this is damaging you. Chill out mama. The time will come utapata the right person na kuwekana naye open. Diamond anaendelea kudirect maisha yako bila wewe kujua. Sikupangi how to live your life na najua utani mind. Labda hata utapingua udada, ila utajijua mwenyewe. Cha maana nimekuambia ukweli kama dada yako. Umaarufu unaanza kukupelekesha. Usipobadilika ya Wema atakupata na wewe. Hebu piga kazi, achana na wanaume. Anayetaka umwanike akuoe basi. Hivi wakikuita malaya leo watakuwa wamekosea? Si wanakuhesabu Joshi juzi tu leo huyu? Yapo watakuhesabia mpaka Joshi, sababu hukutaka kuwaambia alikuwa modo tu, ili uendelee kuongelewa kwa drama ya kijinga. Huyu anayesema kaibiwa naye pumbavu tu. Jamani, it's 2019. Hivi bado wanawake wanagombea wanaume? Mama, umeachwa. Hamisa has nothing to do with it. Eti kafanya kusudi. Kama mwenzio akatongozwa akatae sababu yako ana undugu na wewe ama? We fala nini? It's survival of the fittest. Mama Mobetto, hebu chukua password za social media za huyo mtoto, maana anaanza ujinga.
Hii inayofuata ni habari nzuri ambayo ilitokea June 13, ambapo Hamisa Mobetto na Christian Bella walitumbuiza mbele ya Rais Magufuli na Rais Tshisekedi wa DRC Ikulu ya Dar es Salaam.
Jana siku ya tarehe 13 mwezi wa 6, Tanzania imepata ugeni wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi. Amepokelewa kwa heshima zote na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini baada ya mapokezi hayo, Ikulu ikafanyika pati usiku, pati kubwa kabisa, na hii ni kwa sababu ya siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Felix Tshisekedi. Ametimiza umri wa miaka 57. Kwa hiyo pale katika Ikulu ya Dar es Salaam, Rais Magufuli akawa ameandaa dhifa, lakini pia ukataji keki kwa ajili ya kumpongeza mgeni wake huyo Rais Tshisekedi. Lakini pamoja na kukata keki huko, kulikuwa kuna burudani vile vile ambayo imetolewa na wasanii mbalimbali wakiwemo Hamisa Mobetto pamoja na Christian Bella, ambao kwa mara ya kwanza wametumbuiza wimbo wao Bosi katika dhifa hiyo ya kitaifa Ikulu jijini Dar es Salaam. Hiki ni kitu ambacho Christian Bella hajakichukulia poa. Ameandika katika Instagram kwa kusema, kwenye performance ya jana pale Ikulu tulipata nafasi ya kuperform kwa mara ya kwanza wimbo wetu mpya Boss, CB and Hamisa Mobetto. Mungu ni mwema. President Felix Tshisekedi DRC and President JPM Tanzania. Na vile vile Hamisa hapa akakomenti kwa kuweka love pamoja na moto. Lakini kuna picha ambayo inamuonesha hii ni Rais Magufuli akisalimiana na Hamisa Mobetto kwa kupeana mkono. Kwa hiyo ni kwa kweli hii ni achievement kubwa sana kwa Hamisa katika career yake ya muziki, kwamba kuna watu wengi sana ambao wameanza kufanya muziki kitambo lakini hawajawahi kupata fursa ya kutumbuiza mbele ya rais yeyote, lakini wao wameweza kufanikiwa kutumbuiza mbele ya marais wawili, rais wa DRC pamoja na Rais John Pombe Magufuli. Hongera sana na karibu mgeni Felix Tshisekedi.
Januari 13, hii hapa ni habari ambayo ilimhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo alimliwaza Hamisa Mobetto baada ya Diamond Platnumz kumtambulisha rasmi Tanasha kwa familia yake.
Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa kwanza, Diamond Platnumz ameteka mazungumzo mtandaoni kutokana na video ambazo ameziposti zikionyesha akimtambulisha kwa mara ya kwanza mpenzi wake Tanasha kwa wazazi wake. Katika picha moja ambayo inamuonesha Tanasha akiingia katika jumba la kifahari la Diamond Platnumz ambalo limejaa furniture za kuvutia kabisa, Diamond ameandika, "Somebody met my family for the first time leo, she was scared as f", kwamba Tanasha amekutanishwa na familia ya Diamond kwa mara ya kwanza na kwamba alikuwa na hofu kubwa. Na katika video nyingine ambayo inamuonesha Mama Diamond akimkaribisha kwa bashasha, tabasamu kubwa kabisa, Tanasha akimkaribisha mkulima wake, sio? Diamond ameandika, kwenye kukutana na Mama Dangote sasa, then she met my beloved mom. Na unaona furaha tele kabisa ilitawala katika kutano lao. Lakini katika video nyingine imeonyesha wakiwa wanapata chakula, kelele za vijiko uma zikisikika katika meza hii, na waliopo hapa ni dada yake Diamond Esma, yupo pia Juma Lokole rafiki yake Esma pamoja na Mama Diamond. Na katika hii picha ameandika, "Precious moments, what a blessed Sunday in the State House." Na ndo hivyo tena, chakula kinaendelea hapo. Sasa kama nilivyosema ni kwamba hizi ni video ambazo zimesambaa sana mtandaoni kwa sababu hii ni mara ya kwanza Diamond Platnumz amemkutanisha Tanasha na mama yake mzazi pamoja na wanafamilia wengine. Sasa katika kile ambacho kimechukua tena sura mpya ni hiki ambacho amekiandika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Yeye ameweka video ya Hamisa Mobetto akiwa anaimba hivi.
Andamana, kweli mapenzi yanaliliwa, niliachaga drama na ujana. Hey, yeah.
Na katika hiyo video caption yake Makonda ameandika, "Mama, kwa uzoefu nilionao hili lisikupe tabu." Sasa wengi wameconnect hii video na caption yake, ni kama vile Makonda anampa moyo Hamisa Mobetto kwamba labda kwa vile ambavyo Diamond tayari amemtambulisha Tanasha, na hiyo ni nafasi ambayo tunafahamu Hamisa alikuwa akifaitia kwa muda mrefu. Unakumbuka alivyokuwa akisema kutokana na uhusiano wao uliokuwa chini kwa chini, anahisi kwamba Hamisa labda ataumia, na hivyo amempa moyo kwa kumwambia kwamba kwa uzoefu alionao hili lisimpe tabu. Sijui amemaanisha nini, na hiyo ni post ambayo Imepata comments nyingi sana. Kila mmoja ameandika kwa mtazamo wake. Amewacha njia panda kidogo watu, anamaanisha nini, lakini tayari wameconnect hiyo post na kile ambacho amekifanya Diamond kumtambulisha Tanasha kwa familia yake. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unahisi Hamisa atakuwa anaumia kuona kwamba tayari Tanasha ametambulishwa kwa mama yake, ama Hamisa hana tatizo kabisa kama vile ambavyo amekuwa akisema maisha si ndo haya?
Miongoni mwa habari kubwa kabisa inayomhusu Hamisa Mobetto ilitokea Januari 19 ambapo mrembo aitwaye Tahia alimshutumu Hamisa Mobetto kumchukulia bwana na wakatukanana kweli kweli huko WhatsApp. Hali ilikuwa hivi.
Mwaka 2018 utakumbukwa sana kwa drama za mastaa, lakini tumeuanza mwaka 2019 na sasa hivi bado tupo katika mwezi Januari na leo ndio ilikuwa siku ya tarehe 19. Kama umepoa poa hivi mwaka, lakini naamini kwamba hautakuwa tofauti sana na mwaka jana kwa sababu tayari drama zimekwisha anza. Picha linaanza hivi. Hamisa Mobetto yupo Zanzibar ambapo amekwenda kula bata, haijulikani amekwenda na nani, lakini kwa hiki ambacho Tahia amekisema pengine tunaweza kawa na clue ya mtu alienda naye kule. Sasa Tahia anamshutumu Hamisa Mobetto kwamba amemchukulia bwana wake na ndiyo ambaye amempeleka Zanzibar, wako naye huko. Kwa wale ambao hamfahamu Tahia, huko nyuma alivuma sana huko nyuma baada ya kuwepo tetesi kwamba anatoka na Diamond Platnumz, lakini baadaye yeye katika mahojiano alisema kwamba Diamond ni ndugu yake. Kwa hiyo hiyo drama ikawa imekwisha. Bila shaka utakuwa umejua kidogo background ya Tahia. Sasa Tahia ametumia Instagram kupromosha mashambulizi makali kwa Hamisa Mobetto. Kwanza aliweka picha ya Hamisa Mobetto ambayo Hamisa aliposti yeye mwenyewe katika akaunti yake ya Instagram ikimuonesha akiwa katika hoteli ya kifahari akiangalia ile view nzuri ya kupendeza ya Zanzibar, na akaandika tu Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto, achana na wanaume za watu. Hakuishia hapo, akaweka screenshot ya mazungumzo kupitia WhatsApp na Hamisa Mobetto, walikuwa wakibishana kitu, na hapa inaonyesha yeye ndo inavyoonekana hapa aliandika kabisa, pengine alimuuliza unamfahamu huyu na vitu kama hivyo kabisa. Hamisa akajibu simjui at all. Tahia akaongeza okay good, do not forget these words, night night, kwamba sawa usahau haya maneno. What does this mean? Kwamba hiyo inamaanisha nini? Halafu Tahia akasema it means do not forget the fact that you don't know him, kwamba usisahau ukweli kwamba humjui, sleep tight. Halafu Hamisa akajibu if I knew him obviously ningekuambia, what to hide anyways, kwamba ningekuwa namjua ningekuambia, nini sasa cha kuficha? Tahia akaendelea yes, that is why I texted straight out, cause I know ungeniambia. Halafu Hamisa akajibu unafikiria mie nitakaa Zanzibar na MTZ kweli au waziwazi mwanaume? Hell no. Tahia akajibu worry less babes. Hamisa akaongeza let me get back to my peace of night, adios adios, kwamba acha nirejee katika usiku wangu wenye amani. Mazungumzo haya ya WhatsApp kati ya Tahia na ambayo Tahia ame screenshot na kuweka Instagram yanaonyesha kwamba hawa ni mabinti ambao wanafahamiana, they are friends, ama wamewahi kukutana sehemu, wamewahi kuwa karibu kwa kiasi fulani, au sio? Sasa baadaye Tahia akaja kuweka screenshot nyingine ya mazungumzo na Hamisa Mobetto kutoka WhatsApp. Hasa hapa naona kama vile walimaindiana haya mazungumzo. Hamisa anaonekana akisema nadhani hunijui wewe, uliza wenzako, taka taka. Tahia akamjibu mshenzi, kwa uchai wako au fala tu. Hamisa akaongeza utajua tu kama ni mchawi au mwanga, halafu utaelewa. Masikio kama mtu aliotolewa kafara, kisa una domo kubwa kama sehemu zako za siri, basi unadhani utanishtua mie? Tahia kujibu hapo akaweka tu emoji za kucheka. Kwa hiyo hapa kisha washavurugana, wanaanza kurushiana maneno. Na katika caption sasa Tahia akaandika kwanza nifahamishe sweetheart, sikuogopi kwa lolote. Watu wenye ustaa wa saizi yako wanatoka kwa pesa zao ama za waume zao, sio bwana za watu. Tukana uwezavyo. Get you. Now keep the man. Halafu nimegundua ndio tabia yako, kila mtu analalamika. Sikuchukii, but you did this on purpose. Keep him. Maneno haya na hizi ni post ambazo Tahia amemute comments zake, kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuchangia katika kile ambacho amekiandika. Lakini hapa inaonekana kasha mind na vile vile anamshutumu sasa Hamisa Mobetto Kwamba amemfanyia hivi makusudi kwa kumchukulia bwanake. Lakini pia katika Insta stories ameweka vijembe pia. Ameweka picha ya jengo fulani amazing na kuandika Hamisa Mobetto achana na wanaume za watu mshenzi wewe, na nyingine akaandika halafu usintishe, si kwa uchawi, si chochote. Hasira zimeshampanda na anamwambia Hamisa Mobetto kwamba hatishiki na maneno yake. Basi tusubiri tuone kama Hamisa Mobetto atajibu ama atampuuzia, lakini ndo hivyo kwamba Taia anamshutumu Hamisa Mobetto kwamba kamchukulia bwanake na ndio huyu ambaye amempeleka Zanzibar kula bata.
Kama hiyo haitoshi, mwanaume huyu aitwaye Alex au Emmanuel alimletea shida zaidi Hamisa baada ya mzazi mwenzake na mwanaume huyo kumshutumu Hamisa Mobetto kwamba ametuma watu kumshambulia. Akaenda polisi na akalazwa. Habari yenyewe ilitokea April 3 mwaka huu. Ilikuwa hivi.
Mtandaoni leo mambo mengi sana yamejiri. Ukiachia ya Wema Sepetu kuna mengine tena ya Hamisa Mobetto, na hii inamhusu mwanamke ambaye inadaiwa kwamba ni aidha mke wake ama mchumba wake na Alex ambaye ni mpenzi wake na Hamisa Mobetto kwa sasa. Jina lake anaitwa Natasha Alex. Bila shaka ili Alex ni jina la Alex huyu ambaye tunamfahamu. Sasa amemshutumu Hamisa Mobetto kwamba ametuma watu kwenda kumshambulia, na hapa amepost katika Instagram picha inaonyesha hii ni ripoti kutoka polisi baada ya kuwa amekwenda kuripoti tukio hilo, something like a PF3, na hapa ametumia jina la Natasha Ismail. Kwa nini amekwenda pale? Ni kwa sababu ameshambuliwa shambulio la kawaida. Sasa ameweka hii screenshot ya ripoti ya polisi na vile vile kuna picha ya Hamisa Mobetto pamoja na video fupi sana inayomuonesha akiwa kitandani akiangaliwa hapa hospitali tumboni, sababu ni mjamzito. Sasa ameandika caption akisema, Hamisa, wewe na wenzio mmetuma watu wanipige, nina RB kwa lolote litakalonipata ninyi ndio mnahusika. Nimechoka kukaa kimya, nimechoka kustahimilia haki. Mungu hatawaacha salama. Shida yenu nipoteze mtoto wangu wa tumboni na hamtakaa mfanikiwe. Akaweka emoji za kulia. Kama shida mwanaume kaa naye, sina shida naye, mwambie amrudishe mwanangu na atoe huduma, msininyanyase kisa sina mtu wa kunitetea. Na akamention Hamisa Mobetto. So anatupa vitu vingi zaidi hapa kwamba yeye na Alex wana mtoto mwingine ambaye Alex amemchukua na sasa Natasha anamhitaji, lakini vile vile Alex inaonekana kama vile amemtelekeza Natasha, hampi pesa matumizi na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa shutuma nyingi zimekwenda kwa Hamisa Mobetto kwamba yeye ndo aliyemshambulia, lakini vile vile anasema aendelee kukaa na huyu mwanaume, hana shida naye, lakini cha msingi anachokihitaji ni kwamba mtoto wao apewe, lakini vile vile amhudumie. Lakini ameongeza comment nyingine hapa chini akisema, asanteni dada zangu, maana ni nyie pekee ndio mnajua nachopitia. Nilitaka nikae kimya, lakini haisaidii kukaa kimya, ni kuzidi kujitesa, nitakuja kuuliwa bure. Hawa ni watu wake wa karibu. Ameshambuliwa, wengine wanampa pole, wengine wanamwambia anatafuta kiki, kwa sababu kama unavyojua Hamisa ni mtu ambaye ana mashabiki wengi. Kwa hiyo wale mashabiki wake wanamshambulia huyu. Lakini hii ni issue ambayo imekuwepo kwa muda Instagram, katika peji za udaku zikimuonesha huyu Natasha akilalamika, akiendelea kupigania haki yake, kwa maana ya kwamba huyu Alex amemtelekeza kama ambavyo amesema kwamba wamepata mtoto ambaye yupo na Alex, lakini vile vile hapati ile child support, na ukizingatia sasa hivi ni kwamba ni mjamzito wa mtoto mwingine wao wa pili. Sijui kwa upande wa Hamisa itakuwaje, lakini inaonekana ni kwamba kadri siku zinavyokwenda Hamisa ana move on, lakini kuna scandal zingine tena zinamwijia kama hii jipya limekuja hapa, ameshutumiwa kwamba ametuma watu kwenda kumshambulia Natasha.
April 5 Hamisa Mobetto aliamua kupangua madai hayo ya kumpiga msichana huyu na kudai kwamba hata kuua nzi hajawahi.
Baada ya mzazi mwenzake na Alex Natasha kulalamika siku za hivi karibuni kwamba ameshambuliwa na kupigwa na Hamisa Mobetto pamoja na Alex, hatimaye siku ya jana Hamisa Mobetto ameweza kujibu tuhuma hizi kupitia kipindi cha Ala za Roho, kipindi ambacho kinaendeshwa na Diva Loveness cha Clouds FM. Sasa Hamisa kuhusiana na swala hili la kumpiga Natasha ameweza kuzungumza. Kwanza akasema yeye binafsi hajawahi kujihusisha na masuala ya ugomvi. Mbali na hivyo, hata kuua mbu tu au nzi haijawahi kutokea katika maisha yake. Lakini ameongeza kwamba hajawahi vile vile hata kumtukana mwanamke mwenzie kwenye simu eti kisa mwanaume.
Sasa kwa kile ambacho Natasha anakidai kwamba Hamisa amemshambulia na amechukua RB kwa ajili ya kumtafuta Hamisa Mobetto, Hamisa anasema yeye mwenyewe aliweza kuona ile posti kupitia Instagram, na baada ya kuona alichokifanya ni kwenda kumtafuta Alex. Anasema alishuka chini kwa sababu alikuwa amelala ndani na watoto wake. Sasa akaamua kushuka chini ili aweze kumuuliza Alex ni kwa nini imekuwaje mimi naingizwa kwenye drama kama hii ambayo sielewi wala hainihusu. Sasa Alex anasema alimueleza kwamba huyo dada ni kweli amezaa naye, na mbali na kuzaa naye huyo dada ana ujauzito. Lakini kilichotokea ni kwamba anasema Alex alipigiwa simu na Natasha. Alipigiwa simu, Natasha alikuwa analalamika kwamba atumiwe hela za matumizi, lakini vile vile alikuwa anamtaka mwanae akae naye, mwanae ambaye amezaa na Alex. Unafahamu mtoto huyu alikuwa anakaa upande wa Alex, hakuwa kwa mama yake, umeona? Sasa mama yake anasema alipiga simu akilalamika kwamba anamtaka mwanae, lakini vile vile swala lingine ambalo alikuwa analalamikia ni kuhusiana na hela za matumizi. Na kwa mujibu wa Hamisa anasema Alex alimueleza kwamba huyu mwanamke ashampangia nyumba, lakini baadaye akaiacha hiyo nyumba akaondoka akaenda kukaa sehemu nyingine ambayo yeye mwenyewe aliitamani ama aliichagua. Sasa Hamisa ameweza kueleza kuwa kwa mujibu wa maelezo hayo ambayo alikuwa anaambiwa na Alex, mwanamke huyu anasema baada ya kulalamika kuhusiana na yeye kutaka apewe mtoto, Alex alimtuma dereva aende nyumbani kwake huko anakokaa ampelekee mtoto. Lakini baada ya kufika kule, anasema mwanamke huyu ambaye ni anafahamika kama Natasha sasa alimshambulia dereva pamoja na gari, na kiufupi alikuwa anaanza kuleta vurugu, umeona. Sasa unafahamu mwanamke akishakuwa mjamzito na akianza tena kufanya masuala ya fujo ni rahisi sana kuishiwa nguvu mapema. Sasa hii anasema ilipelekea yeye mwanamke huyu kuishiwa nguvu, na baada ya hapo polisi wakawa wamefika kwa ajili ya kujaribu kuweka mambo sawa kuhusiana na ugomvi ambao ulikuwa umetokea, lakini kwa bahati mbaya nguvu alikopo hana, so ikabidi wampeleke hospitali na sio kumpeleka tena kituo cha polisi.
Bila shaka kwa habari hizo utakuwa umekumbuka kwa kiasi fulani mwaka kwa Hamisa Mobetto ulikuwaje. Kulikuwa kuna ups and downs, lakini kwa ukilinganisha na miaka iliyopita, mwaka 2019 umekuwa calm, umekuwa hauna matatizo mengi sana kwa Hamisa Mobetto ukilinganisha na mwaka 2018. Tunamtakia happy birthday Hamisa Mobetto, Mungu ampe miaka mingi zaidi.